Hivyo ndio nakula. Kwa majina naitwa Alex Robert Wambua, ni mkaaji wa Garsen, mtaa wa Malakoteni. Mimi nilipitia shida, changamoto hapa na pale, na shida yangu kubwa ninayoipitia saa hii ni koo inanisumbua. Nilipitia hizo shida, nilipitia peke yangu, hakuna mtu alikuwa tuko pamoja ananishika mkono, lakini baadaye nikapata wafadhili, nikapelekwa hospitali Hola. Kutoka Hola nikaenda Nairobi, katoka Nairobi nikakuja Mombasa, nikapimwa, nikaonekana koo yangu imeziba na ikaonekana nikizidi kukaa nitaumia, ikanibidi sasa ni koo ndio iliziba. Majibu yalipotoka ikabidi niwekewe tube. Sasa hii sikuli wala simezi, niko na 2 years na sasa hii katika ile hali ninayoipitia sioni mtu anakuja kwangu kunisaidia, niko peke yangu. Sasa hii muda umefika ya hiyo pipe kubadilishwa, sina mtu ambaye naweza kanisaidia. Madaktari pia nao wamegoma, pipe nao pesa yake ni gharama, na ile kazi yangu pia nilikuwa nikifanya ya mabasi, mimi ni manamba makanga tu, sasa hii siwezi tena. So nilikuwa naomba tafadhali, na shida yenyewe ilinipata ndio hii, napitia shida, koo imeziba, sikuli chakula, koo sasa hii sikuli chakula, koo imeziba, nina miaka 2 nakula chakula na pipe. Kwa hivyo naomba nisaidike, kama kutakuwa na njia ya kusaidika. Mimi sijakufa moyo, kwa sababu naamini iko siku nitakuja kula, ni vile nimekosa msaada. Sasa hii naomba tafadhali Wakenya mahali muko muweze kusikia kilio changu. Hii pipe inanisumbua, ni pesa inatakikana karibu 17,000, 5,000 ya theater. Madaktari nao ndio wao wamegoma, na sasa hii imeanza kuingia germs. Naomba tafadhali Wakenya, niombe munisaidie. Kwa mingi niko nazo hapa, niko na kila kitu, mahali mtu ataweza kunisaidia anisaidie. Kama ni documents zinatakikana, niko hapo mahali nilijianzishia. Sasa nimekwama kwa sababu gharama imekuwa kubwa. Mimi nakula, nina uwezo wa kula hata chapati 20, nina uwezo wa kula pilau sahani 8 kwa sababu na blend, na huo uwezo sina. Kila siku katoni nzima ya maziwa. Sasa hii huo uwezo sasa sina. Naomba Wakenya kama mtanisaidia kunipeleka hospitali. Hii hali manake mimi sasa nimekuwa kama si binadamu wa kawaida, nakula zaidi kushinda binadamu wa kawaida kwa sababu mimi na blend. Naweza kula pilau 6, naweza kula chapati 20, katoni nzima ya maziwa namaliza, na hizo zote ni pesa. Na mimi sasa hii hali yangu mahali imenifikisha, siwezi kukimu hiyo pesa. Naomba tu kama kuna mtu anasikia ataguswa na historia yangu, nipelekwe hospitali. Mimi shida yangu kubwa hata si pesa, nipelekwe hospitali. Ni kwa nini simezi? Barua zote niko nazo hapa mahali nilianzia, na yeye achukulie mahali mimi nimefika. Na nilikuwa weak sana, sasa hata nashukuru naendelea, lakini kumeza kabisa simezi. Hata mate natema, niko na karai hapa. Mate yenyewe natema chini, hakuna vile inaweza pita ndani, na mwaka huu ni wa pili. Sijui kama mimi nitaishi hivi maisha yangu, kwa sababu daktari pia hawanielezi mahali natibiwa huko, pesa pia sina. Pengine wanaona nimefikia hapo mahitaji zaidi ya hapo, wanaona mimi siwezi kuavoid kwa sababu nimewasumbua sana. Wamenisaidia sana pia, madaktari walinishika mkono Mombasa. Lakini sasa hii sasa sijui kama mimi maisha yangu itakuwa ni hivyo. So nanyenyekea, naomba Wakenya wanisaidie.
Na nikiuliza, kuna viongozi wote wa Tana River ambao washai kuja kukusaidia?
Ndio wote ni wamekuwa watu wa mdomo, hakuna hata mtu ashainisaidia. Mtu alionisaidia peke yake ni Governor Meja Godana, alinisaidia 2018. Yeye ndo alitoa pesa nikapigwa hii picha 70,000. Koo ikaonekana iko na shida, imeziba 60%, natumia 40%. Lakini hivi sasa tunavyoongea imeblock hata ile 40% situmii tena, na sasa hii imeblock ni 100% kwa sababu ndani simezi kitu. Meja peke yake ndo alinisaidia. Kuna mwenye pia alijitolea atanisaidia, lakini siku hizi nikimpigia simu yangu mpaka sasa hajawahi shika simu yangu, anajiita Amina Dika na ni dadangu kabisa, lakini bado hajatoka hapo anisaidie. Kuna Mungatana pia anajua hii story. Mimi napambana tu peke yangu Na ni mtu ambaye niko na watu ambao wananifahamu. Naomba nisaidiwe tafadhali.
Na unatumia aje chakula? Ama naona hii blender iko hapa na hapa kuna tube kidogo. Unatumia hizi vitu, una blend nini umeblend?
Hii leo nimekosa pesa nikablendi. Hii ni chakula ya rahisi sana, nimenunua sima na maharagwe, sima 5 na maharagwe 3. Leo nimekula hivyo kwa sababu huwa nakula vizuri nikipata pesa, nikikosa pesa nakula sima na maharagwe, kwa sababu daktari pia waliniambia maharagwe ni mazuri kwa sababu ya kuongeza damu. Nilikuwa na pointi 8, sasa niko na pointi 14 ya damu. So huwa nasikiza vile daktari pia wananiambia, lakini bado hawajapata ufumbuzi ya iko ni kwa nini simezi. Kila kitu nimefanyiwa.
Na naomba utuonyeshe hiyo pipe ilikuwa unasema ili wale ambao wanasikia pia
Kwanza wacha niweke chakula, mkiona maisha yangu ndio imekuwa haya kwa miaka 2 bila watu ku come up. Kila siku maisha yangu ni haya, niweke maji, maji ndio natumia mengi ku blend. Hivi ndio huwa nakula. Naweza kula chakula nyingi, naweza kula chakula nyingi sana. Nikishiba tumbo inatulia. Na njaa hapa kwa hapa. Mungu anazidi kunisaidia. Sijakufa moyo, sijakata tamaa. Hivyo ndio huwa nakula. Nishazoea saa hii niko na miaka 2. Hiyo ni sima na maharagwe. Naweza kula nyama, naweza kula mshakiki, naweza kula sambusa, naweza kula viazi ya karai, naweza kula matoke, naweza kula sima omena, bora tu nisage.
Na siku ambaye hakuna stima utafeel aje?
Jana kwanza niliteseka sana, ilikuwa stima hakuna. Nilikaa mpaka saa 4 za usiku, ndio jirani mmoja anaitwa Solomon hapa nyuma ako na garage, akanigurumishia generator, nikasaga chakula nikapata kula. Lakini jana niliumia sana kwa sababu ya stima.
Sasa ukipata solar pia itakusaidia.
Sola itakuwa imenisaidia pakubwa sana, na blender ingine kama moja blender,
Moja blender.
maana hii yangu saa ingine huwa inaharibika haribika. Mimi nashukuru sana, na washukuru wote na viongozi wangu pia, kuanzia senator, women rep, na waombea Mungu awape maisha. Najua wako committed, wanasikika na shughuli nyingi hapa na pale, shughuli za mbalimbali za kuangalia wananchi. Naomba tu kama wataiona hii, pengine wanaweza waka buy time kwa sababu yangu, warudi nyuma kweli, waone yale napitia. Sio mchezo, si mchezo. Mimi ni binadamu pia, si mchezo kweli. Mimi ninayopitia, natamani kulia lakini siwezi lia. Huwa namwambia tu Mungu nisaidie. Siku moja naamini Mungu atatoa njia kwangu na mimi nitatibiwa, nitapona. Mimi nimechoka, mimi kula na hii pipe. Nimechoka, wenzangu binadamu wote wanakula na mdomo, mimi nakula na pipe. Naomba tafadhali nisaidiwe, gharama imekuwa kubwa kwangu, mimi siwezi kuafford hizo machakula, ni nyingi. Nakula zaidi ya vile nilikuwa nimeumbwa na Mungu. Niko too much sahi. Naomba mkuje mnishike mkono, mjue ni kwa nini simezi. Naomba tu hivyo mnisikie kilio changu. Nyote ambao mtapata hii ujumbe mnisikize. Naomba, niko Garsen, mimi naumia peke yangu, sina mama, sina baba. Naomba tafadhali mnisaidie. Mtu kulilia shida wenzake si aibu. Imebidi mimi niseme, although mimi napenda kujituma, sipendi sana kuomba mtu, sipendi sana kusumbua mtu. Kutoka nikiwa mdogo 96 ndio mama alikufa. Nikaachwa 96 mpaka wa leo. Niliachwa na 9 years, sasa niko na 41. Sijawahi wekwa seli, sijaiba cha mtu, sijawahi chukua cha mtu. Naomba tu tafadhali, mwenye atasikia anaweza, hata si lazima utoe pesa.
Ukiwa unaweza toa hata idea, Wambua anaweza pelekwa mahali fulani, anaweza saidiwa. Hiyo pia idea yako inaweza katusaidia. So si lazima ati nipewe pesa ama nifanyiwe hata hiyo mchango. Bora tu vile njia yote itakayokuja ya mimi kusaidika ni sawa. Mimi niko sawa. Sasa hii nimelemewa.
Namba yako tafadhali, ukitaka kupigiwa mtu anaweza kupata. Uko na simu?
Niko nayo simu 0799 0799 02 4715, 0799 02 4715, 0740 56 67 10, 0740 56 67 10. Hizo ndio namba zangu mbili natumia. Ukinipigia utanipata anytime.
Anza.
Mimi ni naitwa Alex Robert Wambua. Niligonjeka kutoka, nasumbuka na magonjwa kutoka 2018. Shida yangu ni koo inanisumbua, nikalazwa.
Anza.
Mimi ni naitwa Alex Robert Wambua. Niligonjeka kutoka, nasumbuka na magonjwa kutoka 2018. Shida yangu ni koo inanisumbua, nikalazwa.